Mheshimiwa Paroko, paroko msaidizi na wapendwa wanaparokia wote wa Mtakatifu Padre Pio, asanteni, asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuja kusali pamoja nanyi siku ya leo. Kwa kweli ni siku nyingi nilitamani nifike na kusali pamoja nanyi, lakini daima kumetokea kitu kingine, na hivi kwa leo inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kwamba amewezesha. Nakumbuka mpango wa awali wa mwishoni kabisa ingekuwa ni Dominika iliyopita ilikuwa nije kusali hapa, lakini basi Mwenyezi Mungu akawa amepanga tofauti, nikapashwa kwenda huko Geita, lakini leo walau Mwenyezi ameruhusu tumesali pamoja. Asanteni, asanteni sana na asante kwa Mungu. Ni kweli ni siku nyingi kidogo tangu nilipopita hapa kusali pamoja nanyi, na kwa hiyo nachukua nafasi kuwashukuru na kuwapongeza kwa maendeleo yote yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka, nadhani kama miaka 4 au walau mitatu kama sio 4, ambayo nilikuwa nimeshindwa kufika kusali pamoja nanyi. Hongereni kwa kuliendeleza kanisa letu na kulipatia sura mpya kwenye sakafu, kwenye benchi na hata kwenye ukuta. Kila upande kuna mambo mapya. Nimefurahi kuona maendeleo hayo. Nashukuru kwa namna pekee kwa moyo huo wa kujitoa kwa lengo la kuendeleza hii parokia yetu. Inapendeza kuona nafasi ile iliyopatikana mbele ya kanisa. Zamani ilikuwa hata gari kuzunguka kanisa ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka tukija na Padre Gerardo tunatafuta, je, hakuna mtoto hapa nyuma ya kona, tukamgonga kwa gari. Ilikuwa ngumu kupita hapa, lakini sasa tunapita ni kama vile tuko Oyster Bay kule kwa walioendelea sana. Hongereni sana. Namwomba Mwenyezi Mungu afanikishe yale mengine yanayoweza kuwepo katika mipango yetu. Hakika yake ni kwamba hatujafikia utimilifu wa yale tunayohitaji. Kama mnavyosema, shule kama ya awali na hata shule ya msingi, tukiwa na ya kwetu tutakuwa tunapiga hatua ya zaidi na zaidi. Tusikatishwe tamaa na chochote kile, ila mradi tukijiweka pamoja, tukiweka nguvu zetu pamoja, Mwenyezi Mungu hata tunyimia baraka zake, tutafanikiwa katika yote. Nikipata nafasi napenda kuahidi kwamba nitarudi tena tusali pamoja. Asanteni sana. Bwana awe nanyi.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.